Wakati Mheshimiwa Rais anatoa agizo ujenzi wa barabara hii, kulikuwa kuna encroachment za nyumba kama mnavyoona nyumba zilikuwepo huko. Kwa hiyo tulianza zoezi la kuangalia uhakiki fidia na nini. Kwa hiyo fidia tumeshamaliza, kwa hiyo tumeanza utekelezaji wa ujenzi wa barabara hii.
Fidia ni kiasi gani?
Fidia ni milioni 998.
Na itagharimu shilingi ngapi pale?
Barabara hii itagharimu bilioni 1.12.
Inajengwa kwa kiwango gani?
Inajengwa kwa kiwango cha lami.
Na mradi utakamilika baada ya muda gani?
Mradi utakamilika baada ya miezi 6. Lakini pamoja na ujenzi wa barabara hii pia kutakuwa na ujenzi wa mifereji. Ukiangalia changamoto kubwa ya hapa pamoja na wa mifereji mikubwa ambayo itakuwa inatoa maji eneo hili kwenda kumwaga mpaka Msimbazi.
Mkandarasi na
Tumeanza excavation na mobilization. Baada ya hapa mkandarasi atatangazwa. Kilichojiri kwenye eneo hili, kwanza eneo hili lilishafanywa fidia miaka mingi iliyopita. Na hakuna barabara moja, kuna barabara nyingi. Na niwaombe tu wananchi na niwape taarifa ya kwamba ujenzi wa barabara hizi unaanza kwa awamu. Tumeanza na barabara hii na barabara zingine zote zitafuata. Kuna wananchi ambao wanasema wamekwepa na barabara. Hapana. Tukianza ujenzi wa barabara nyingine wote wataondoka. Kwa hiyo niwape tu wananchi taarifa, yoyote ambayo yuko kwenye eneo la barabara asifikiri yuko salama. Tutakapoanza ujenzi wa barabara kila mtu lazima atapisha ujenzi wa barabara. Lakini kuhusu malalamiko ya Pera, unapoona kuna barabara ilikuwa inapita upande ule, wakati unapitisha upande ule barabara walikuwa wanaathirika zaidi ya wananchi 85. Ukikatisha lile eneo pale tuna save zaidi ya wananchi 30. Kwa hiyo tukaona ni bora tukapitisha barabara hapa tukafidia wananchi hela kidogo kuliko tukafidia eneo lile ambalo lingegharimu hela nyingi na wananchi wengi wangeathirika. Lakini kila mwananchi ambao barabara imemfuata atalipwa fidia, na kama anastahili kulipwa fidia atalipwa fidia. Kama mwananchi yuko eneo la barabara na hastahili kulipwa fidia hatapata fidia. Lakini mwananchi yoyote yule mwenye haki ya kupata fidia, sisi tuko kwa ajili ya kusimamia haki ya mwananchi. Na mwananchi yoyote mwenye malalamiko juu ya fidia aje ofisi za TARURA, tutamsimamia na atapata haki yake. Ila mwananchi yoyote ambaye amejenga kwenye korido ya barabara na hastahili kukaa eneo ile aanze kuondoka, kwa sababu tutavunja muda ambao haujulikani.
Labda kwa haraka haraka, ni nyumba ngapi ambazo zimepisha huu mradi kutoka huku Mwendo Muslim hadi huku?
Nyumba ambazo zimepisha mradi ni nyumba 51.
Barabara hii ni ahadi ya Mheshimiwa Rais ambaye aliitoa wakati wa kuja kuweka jiwe la msingi la msikiti huu wa BAKWATA, na aliitoa baada ya mwananchi mmoja ajulikanaye kwa jina la Rashid kuuliza swali na kuomba kwamba hii barabara sasa ifanyiwe mpango wa ujenzi. Mheshimiwa Rais aliahidi kwamba itajengwa, na sisi tunachofanya ni kutekeleza ahadi ya Mheshimiwa Rais, kwa sababu sisi ni wawakilishi wake na ni wasaidizi wake kwenye maeneo haya kwa ngazi ya wilaya. Kwa hiyo tunachofanya sasa ni kutekeleza, na kwenye utekelezaji lazima kutakuwa na malalamiko, hasa kwa sababu unakuta wananchi pamoja na kwamba wote tumehakikisha kila mmoja anapata haki yake, na mimi kama msimamizi wa shughuli za serikali hilo nimelisimamia kwa karibu sana. Mwanzo tulipopita mradi ulikuwa unatakiwa utolewe fidia ya zaidi, itafutwe zaidi ya bilioni 1.8. Baada ya kuangalia namna ya kuitafuta hiyo fedha kwa haraka na nini kwa ajili ya kufidia, ikaonekana mazingira yake yatachelewesha mradi. Kwa hiyo tulifanya mapitio, na baada ya mapitio mapya kama alivyosema injinia, kuna maeneo ambayo yalikuwa hayana umuhimu wa sasa, lakini barabara inapita na itajengwa. Kwa hiyo tulichofanya, tumekata sehemu ya kwanza ili baada ya hapo sasa tukipata tena fedha ya awamu ya pili tujenge kuelekea upande wa pili. Kwa mfano kutokezea barabara kuunganisha na mtaa wa Ufipa, alafu kutokezea tena kuirudisha kuunganisha na barabara hii tunayoijenga sasa. Kwa hiyo kote huko barabara itapita. Na hata hapa tulipo, hapa mbele kidogo kuna barabara ambayo inaenda mkono wangu wa kulia, nayo hapo mbele itakuja, itafunguliwa na itapita, na ipo kwenye michoro. Sasa kikubwa hapa ni nini? Ni kwamba wananchi hapa wanapata shida sana wakati wa mvua. Nyinyi wote ni mashahidi, tumepita. Mmeona wengi wakihangaika kutoa vitu na kuhangaika kutoa maji ndani ya nyumba zao. Kwa nini? Kwa sababu hakuna mfereji unaowezesha kutoa maji kwenye eneo hili. Lakini na ukweli ni kwamba eneo hili liko sawa na eneo lile la Best Buy Ambalo usawa wake ni kwamba tunakotokezea ni barabara ambayo inaenda moja kwa moja Best Bite. Na Best Bite pana changamoto ya maji ya kila siku. Kwa hiyo hii barabara tunaifungua, itakuwepo barabara ya kisasa ya lami, lakini tunakwenda kuweka miundombinu ya mifereji mikubwa ya kutoa maji hapa, kupitisha Ananasifu, kushusha wapi? Kushusha baharini. Na upande wa kule Ananasifu tayari kalavati za kuvusha barabara zimeshakamilika. Lengo ni kuhakikisha huku mradi unapoendelea tusiwe tena na subira ya kutafuta wapi pa kupitishia maji kwa ajili ya kwenda kwenye maeneo ya Msimbazi ili yaende baharini. Kwa hiyo tunachohangaika sasa ni kutekeleza mradi, na mwanzo ilikuwa ni kwamba tunaangalia wataalamu walikuwa wanaangalia muda wa mradi, lakini tumekubaliana miezi 6 mradi huo umekamilika, kwa sababu ni chini ya kilomita 1, ni pungufu kidogo ya kilomita 1. Na fidia iliyotolewa sasa ni chini ya shilingi bilioni 1 kutoka bilioni 1,800,000 ambazo tungezitoa awali. Sasa moja ya sababu za msingi ndio hizo, kwamba kuna watu najua katika nyumba kaya zote 51 zilizofidiwa ambazo zinapisha tuna kaya tatu ambazo zina malalamiko makubwa, na malalamiko hayo makubwa ni kwamba wanasema kwa nini barabara inapita kwao sasa. Lakini amesema injinia, huwezi pitisha kwa watu, kwa mtu yeyote mwenye makini, huwezi pitisha barabara kwa watu 60 ukaacha watu 10. Unaangalia wapi penye urahisi na wapi penye unafuu, kwa sababu unapopitisha kwa watu 10 unashusha gharama ya fidia, unashusha gharama za mradi na kuwezesha mradi kutekelezeka kwa haraka pia. Kwa hiyo tulichofanya, tumeopti kutupitisha kwenye nyumba hizo tatu. Ni tatu tu nadhani zenye shida, nyumba tatu. Na hapo pana shida, bado tunaendelea na mazungumzo, lakini wahakikishie tutafika mwisho, kwa sababu tunachofanya ni maendeleo. Mimi siishi hapa wala maafisa wangu wote hawaishi hapa. Tunachohangaika ni kutimiza yale maagizo tuliyopewa, lakini la pili kutaka kuwaletea wananchi maendeleo.
Jina naitwa Frederick Mienda.
Labda wewe kama mwananchi wa kawaida, ili eneo lilikuwa lina tatizo la maji, lakini ufinyu wa barabara.
Ni
Sasa hivi serikali inafanya mpango wa kujenga barabara, wewe unaonaje?
ile eneo Hii ni kweli changamoto tulioipata ni nzuri, kwa sababu mwanzo tulikuwa na changamoto kubwa sana katika njia hii. Maana hii njia ilikuwa ni hatarishi sana. Kuna maji ambayo yanateremkia Ufipa na maji mengine yanatokea katikati ya Ada Estate hapa, nyumba za katikati. Kwa maji yakija kukutanika, hii chemba ilikuwa inaelemewa maji. Na asilimia kubwa sisi ndio tulikuwa wazibuaji hapa na mzee wetu Metropole hapa tukishirikiana na majirani wengine. Lakini kwa jinsi tulivyofikia kwa hatua hii ya barabara ni hatua moja nzuri sana, itatuletea maendeleo. Nadhani hasa sana mifereji ikijengwa, barabara kama hizo shortcuts zitakazopita kutusaidia kupitisha mpaka Best Bite. Nadhani tulikuwa tunashindwa hata kupitisha ambulance hapa au hata fire ikija hapa iko ni shida. Kwa ni vitu kama hivyo ni bora zaidi.